Tuliweza kulala, lakini hapo katikati yote ambao waliendelea hatukuweza kuyajua, lakini kwa rehema za Mungu ametufanya tuwe hivi ama ametuacha hivi tulivyo. Okay, tunakumbushana maneno ya Mungu, watu wa Mungu, kwamba tunakumbushana maneno ya Mungu ya vile ambavyo mwanadamu ama mtu anavyotakiwa kuishi. Kwenye kitabu cha kile cha Mhubiri ule mlango wa 12 mstari wa kwanza anasema kwamba mkumbuke Muumba wako, anasema siku za ujana wako, anasema kabla ya karibia miaka ama siku ambazo utasema kwamba sina furaha katika siku hizo ama sina furaha katika miaka hiyo. Narudia tena, anasema mkumbuke Muumba wako, anasema siku za ujana wako, anasema kabla haijakaribia miaka ama siku ambazo utasema kwamba sina furaha katika siku hizo, sina furaha katika miaka hiyo. Na anavyosema siku za ujana wako, haina maana kwamba anaongea na vijana peke yao, lakini hapa anaongea na mtu awaye yoyote yule, kwamba ni vema ajue, atambue kwamba amepewa kuishi duniani kwa kitambo. Uhai alionao, uzima alionao, amepewa kama zawadi. Uhai tulionao ama uzima tulionao tumepewa kama zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kama tumepewa kama zawadi, basi ni zawadi ambayo tunaweza tukaipoteza wakati wowote ule. Lakini mwanadamu kama mwanadamu, sisi kama sisi, hatujui kesho yetu ama hatujui wakati ujao utakuwaje. Hatujui jambo gani ambalo linaweza likatokea mbele yetu. Hatujui wakati gani ambao unaweza ukatokea mbele yetu. Ndio maana mwenyewe akasema mkumbuke Muumba wako, anasema siku za ujana wako. Maana yake kipindi ambacho unaweza uko upo salama, upo mzima, upo vizuri, upo salama, una nguvu zote. Kwa sababu anasema hivyo kwa sababu anajua kwamba karibu nyakati mbaya zinaweza zikamjia kila mtu, ila nyakati zile mbaya na ngumu zitakavyokuja sasa zitakukuta wewe ukiwa na hali gani, wewe ukiwa na akiba gani ya kimungu kwenye maisha yako, wewe ukiwa na akiba gani ya matendo yako kwa Mungu kwenye maisha yako. Maanake kama ulimkumbuka Mungu kipindi ambacho ulikuwa salama, ulikuwa pa vizuri, kipindi cha tatizo Mungu naye mwenyewe anaweza kukumbuka akakurehemu kwa rehema zake. Lakini kama hautamkumbuka Mungu mwenyewe, kama tabia zako, njia zako hautazielekeza kwa Mungu, kuzielekeza kwa Mungu, utendee na mambo yako mabaya, utendee na mambo yako ya hovyo ulionayo unayofanya, ambayo moyo wako, roho yako inakusudia kwamba hicho unachokifanya sio mapenzi ya Mungu, hicho unachokifanya kinamchukiza Mungu, hicho unachokifanya hakuna, yani Mungu apendezwi nacho kabisa. Vyovyote vile unaweza kusema kwamba wewe na dini yangu, lakini mimi ninachojua neno la Mungu kabisa lilileta namna za ubinadamu kabisa ambazo zinaweza zikawa zinaeleweka kwamba kama ziliwakuta watu ambao walikuwa na mikwamo mbalimbali ambao waliokuwa nayo, kwamba kuna wengine walivyokuwa wagonjwa, lakini neno la Mungu lilivyokuja lilikuja kuponya magonjwa yao. Hivyo neno la Mungu lilivyokuta vijana waliokuwa malaya, neno la Mungu liliweza kuondoa namna zilizokuwa zinapelekea wafanye umalaya. Kwa nini? Neno la Mungu linakuja kama maonyo ya kumuonya ama kumshauri mtu kwamba ni vema ajue kwamba baada yake ama kesho yake haijui, na kesho yake ama baada yake haipo mikononi mwake, lakini ipo mikononi mwa Mungu ambaye ndiye aliumba vitu vyote ama mambo yote, na mambo yote yapo mikononi mwake. Yeye ndo anayeweza akafanya hili kenda hivi na hili kenda hivi, iwe kwa mtu kutaka ama kwa kutotaka. Anasema kwamba kama hautamkumbuka Mungu, kama hautageuka njia zako, maana yake maandiko yasema kwamba naye mwenyewe, maandiko yasema kwamba naye mwenyewe atakusahau. Sawa sana vile ulivyojisahau, naye mwenyewe atakusahau, atafanya kama haoni, kama vile ambavyo wewe unaweza kuwa unafanya kama huoni, kama hautambui. Lakini kumkumbuka Mungu ni nini? Maana yake kumkumbuka Mungu ni mwanadamu kurejea kuziishi zile sheria za Mungu. Maana yake kama kuna jambo fulani ambalo Mungu alisema wanadamu wasifanye, kwamba asifanye mabaya, asifanye mabaya, Maanake mwanadamu huyu aache njia yake mbaya, asiwafanyie wengine vibaya, asimfanyie mtu mwingine yote, kwa sababu hakuna tendo lolote ambalo utalifanya kwa mtu yoyote yule, ambao utamtendea mtu yeyote yule ambaye litaishia kwake. Lakini chochote ambacho unakifanya, unakitenda, mwisho wa siku kitakuja kurudia wewe mwenyewe, kwa sababu hakiba ya mwanadamu ni yale mtu ayafanyayo, kama ni mema ama kama ni mabaya. Kumkumbuka Mungu maanake ni mwanadamu ni wewe kuishi katika sheria za Mungu. Zikisema kwamba usizini, usifanye hivyo kweli, usizini kweli. Inawezekanaje wanawake wenyewe hawa watoto 2000 wameumbika, watoto wenyewe watoto wa vizuri, yani kama hivi yani wameshiba, wamejaza miili yao, wana shepu, sijui wana wazuri, na vita vizuri. Unaachaje watoto wazuri kama hawa kula watoto wazuri wabichi kabisa hawa? Kijana unaachaje kula ujana? Takiwa ule ujana. Huu ndio wakati wa kula ujana, eh? Huu ndio wakati wa kula ujana. Lakini mimi nasema kwamba ni vitu ambavyo unavifurahia pale, utakuwa unafurahia sana wakati wa kuzini, lakini wewe mwenyewe ukitoka pale utajiona mojawapo ya kiumbe cha hovyo. Wa kwanza ni wewe mwenyewe hapo. Niwaambie watu wa Mungu, vijana ambao mnasema wanaume wenu mmewekea kwenye kufanya vitu fulani ambavyo wanasemani, ukitaka uonekane mwanaume, ukitaka uonekane mwanaume inabidi uwe na uwezo mzuri wa kuzini, yaani uwe na nguvu za kiume. Mimi nasema nguvu za kiume, fanya vizuri, mfanyie mtu mwingine vizuri, usilopenda kufanyia wewe usimfanyie mtu awaye yoyote yule. Hizo ndo nguvu za kiume ambazo kuna watu ambao walivyokuwa na nguvu za kiume. Kuna watu kama wakina Magufuli. Wakina Magufuli unaona ni watu ambao vitu vyao, watoto wao ni kama haonekani, lakini ni mtu ambaye tunamkumbuka kwa sababu ya yale aliyofanya, mambo mema, yale mema aliyoyafanya. Lakini hakuna chochote kwamba si kwa sababu alikuwa na watoto. Hapana, kuna watu ambao walikuwa na watoto na wewe atapaka na kwa na watoto na watoto naye mbwa na watoto naye, yani hivi na hivi. Sasa mimi nasema kwamba ni vema tujue kwamba tumepewa kuishi kwa muda na uhai tulionao kwa muda. Tupo watu sasa, na maandiko kwenye kitabu cha Mithali yanayosema kwamba mtu yeyote azinie na mwanamke hana akili kabisa. Anasema bali afanya jambo litakaloangamiza nafsi yake. Anasema atapata jana jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedha yake haitafutika kamwe, haitafutika kamwe, wala fedha. Anasema mtu yeyote, maana yake haijalishi ana umri gani, ana umri gani, hana akili kabisa, awe yuko chini yangu ama amenizidi, kama anafanya mambo kama hayo hana akili kabisa. Lakini pia tunasema hivyo kwa sababu hata sisi wenyewe, mimi mwenyewe niliwahi maisha kama hayo, niliwahi fanya vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku nikashangaa, akili hivyo nijia akili kabisa ya kimungu ikasema kwamba ni kama vitu hivyo nilikuwa unajiona unafarijika sana wakati wa kuvifanya, lakini mojawapo ya vitu ambavyo vinashusha thamani yako, vinashusha heshima yako, vinaharibu status ya maisha yako. Lakini pamoja nao kuna malaya ambao wamekuzidi wewe, walifanya umalaya kuzidi wewe, hakupata faida yoyote, ila mwishowe kwa na sawa ikawa sawa na kile ambacho walikuwa wanakifanya, yale ambao walikuwa wameyafanya wanayatenda. Okay, haya mimi naambia watu wa Mungu, tumepewa kuishi kwa muda, uhai tulionao, uzima aliotupa Mungu, tumepewa kama zawadi, na zawadi si kwa sababu tuendelee kuifurahia kama zawadi, lakini zawadi tulionao tutumie katika Mungu, ili kwamba popote pale ambapo tunaweza tukawa tunaishia, basi huenda tuwe na mwisho wa baraka. Lakini naambia vijana, kesho itengenezwe na kesho, kesho inatengenezwa na leo. Leo ndio ambayo unaweza ukaamua ukafanya, ambayo ukafanya kesho ukaitwa tofauti, kesho ukana namna tofauti ya kutazamwa, lakini itatokana na leo naamua nini. Lakini kama utaona kuna raha kwenye kufanya anasa za hapa na pale, vitu vya hapa na pale, unajichua, unajizini, wengine mnafanya vitu vya kimalaya vya kujizini. Sema inawezekanaje? Nimekwambia mwanzo, wasema inawezekanaje watoto 2000 hao wenyewe kama unavyojua, yani kwa sababu wanawake wenyewe siku hizi wamesha nijuaga ni wanaume tu, lakini wanawake wenyewe siku hizi nao ni kama yani Wanyakyusa wanasemaga kwamba vipingwile, yani wameshapata joto, kwa ni kwamba na wenyewe wanajiongeza.
Lakini ninachosema ni kwamba hakuna heshima yoyote kwenye maisha kama hayo. Ndio maana maandiko yanasema hakuna jipya chini ya jua. Anasema bali mambo yote ni kujilisha upepo. Anasema mambo yote ni kujilisha upepo. Anasema hakuna kinachopita zaidi ya mtu kula na kunywa na kujiburudisha roho katika mambo mema ayafanyayo ayatendayo. Nawaambia kwamba Mungu aliyenisaidia mimi na aliyewasaidia wengine kutoka kwenye mikwamo na hali mbalimbali walizokuwa nazo, aliyetusaidia tuliokuwa malaya leo sio malaya tena. Nasema kwamba kwa neno la kwangu mimi, Mungu na wewe anaweza akakusaidia, kwa sababu tunaweza kwa msaada wa Mungu na kwa rehema za Mungu. Ndio maana ya kuabudu kwetu, kuabudu kwangu, kufanya kuabudu kwangu, kazi yake ni maana yake ni kunisaidia kuishi maisha ambayo wengine wanasema haiwezekani. Kwa mfano kama malami, kwa maana vijana kuona haiwezekani bila kuwa na kabinti kapembeni, haiwezekani. Mimi nasema inawezekana kwa sababu kwangu, sio kwangu mimi peke yangu, lakini na kwa wengine ambao walifuata nuru ya Injili ya Yesu Kristo, waliweza kupona kwenye hali ambazo walikuwa nazo. Kuna watu ambao walikuwa malaya, walivyokuja kwa Yesu aliweza kupona, kuponya namna nyingi zilizokuwa wanafanya zinawapelekea wakazini wafanye umalaya. Kwa sababu ninachojua ni kwamba sio wote ambao wanazini wanapenda. Kuna wengine hawapendi, lakini kuna hali ambazo ziko juu ya maamuzi yao. Ushangaa wanajikuta wameshaenda vile, wameshaenda kuzini. Hasa mimi nakutangazia kwamba ipo nguvu ituwezeshayo, iniwezeshayo, iwezayo kukuwezesha hata wewe mwenyewe ukatengeneza kuanzia hapo ulipo, ukatengeneza wakati bora na baraka kwa ajili ya maisha yako. Maisha ni leo, haujui kesho yako, haujui baada yako. Ni vema ungejua kwamba ungefanya maamuzi sahihi kuanzia leo.